Hello and you're watching VEUSHLY TV na leo niko na Pedi wa Magenge, namzungumzia Kushman. So kindly keep watching this video till the end. Mambo, uko aje?
Poa sana, niko fiti.
Mombasa inakupeleka aje so far?
Mombasa kuna joto, jua ni kali, lakini places za kujibamba ni mingi sana. Nimependa sana Ocean Beach.
So far umetembea wapi?
Beach, nimekuwa Pirates, nimekuwa Mama Ngina. I think hizo ndo places nimetembea sana, but na hope kutembea places zingine pia.
Maybe kwa mtu mwenye anatazama saa hii tujue mbona Pedi wa Magenge ako Mombasa, uko show, umekuja kufanya collabos ama maybe uko vacation.
Ya kwanza nilikuja vacation, kujibamba tu, kutuliza akili. Unajua msanii kuna time fulani huwa inafika like katu uende utulize akili kiasi before urudi job, unaona. Yeah, but haikuwa vacation peke yake, kuja pia kuna show tuko nayo leo usiku. Yeah, tutakuwa na show leo usiku, tutakuwa pale na kina Kushte, Darkman FTG. Yeah, alafu na makolabo kolabo pia kidogo. Yeah.
Tukiongelea hapo kwa usanii, maybe ni msanii gani huko Coast mwenye unamkubali?
Coast nakubali Darkman FTG na Kushte.
Mbali nao.
Unajua wenye najua wengine najua ni wale wa kitambo kina Susumila, the late anaitwaje, the late Ali B, unaona?
Ali B.
Yeah, so nilikuwa najuana nao hao wa kitambo kitambo hao kina Chikuzee hao. Hao ndo nilikuwa najuana nao.
Mafans wa Mombasa husema kuwa like nyinyi wasanii wa Nairobi mnawatenga sana industry, mnatenga industry ya Mombasa. Maybe unaweza ongelea aje kuhusu hiyo?
I think Mombasa ni part of Kenya kitu ya kwanza. Mombasa ni Kenya. And msanii penye unatoka haifai kuwa ina determine like your slot in the industry. Unaona? Ikuwa unatoka Mombasa, ikuwa unatoka Nairobi, si wote ni wasanii wa Kenya. Unaona? The same na Tanzania. Hao wasanii wote hawatoki place moja. Diamond hatoki the same place na Alikiba. Unaona? They are from different parts lakini wote wanakuwa considered as artists of Tanzania. Unaona? Yeah, so Kenya pia wasanii wa Mombasa, wasanii wa Nairobi, wasanii wa Nakuru, Kisumu, wote ni wasanii wa Kenya. Unaona? So msanii ako na ile mentality ati oh, mimi natoka Mombasa, sipati opportunity nini, hapo ndo makosa kwanza msanii huwa anafanya. Unaona? Msanii akifanya mziki anafaa kufanya mziki kama msanii wa Kenya. Ukianza kufanya hivyo watu watakukubali. But ukifanya kama msanii wa Mombasa, fan base yako itakuwa Mombasa peke yake. Unaona?
Una feel mbona like mafans wana feel ni kama nyi wasanii wa Nairobi mnatenga wasanii wa Mombasa ama industry ya Mombasa?
Yeah. I don't think kama ni mafans wanafeel hivyo, maybe ni wasanii wenyewe wanafeel hivyo, unaona? Because wanafeel hawapatiwi shows maybe Nairobi, unaona? Or airplay Nairobi. Hiyo ni because wameji brand kama wasanii wa Tanzania, unaona?
Mombasa.
Kama wasanii wa Mombasa, sorry, wamejibrand kama msanii wa Mombasa. But the first thing, hiyo of which hiyo bado ni poa, the first thing msanii unaweza fanya ni kushika ground nyumbani. Ukishashika ground vizuri home, you can rebrand now unakuwa msanii wa Kenya.
So hiyo fact like unaona kuna kaukweli fulani?
Yeah, it's true. Naweza sema ni ukweli because mi pia nimesikia sikia cases. Mbona msanii wa Nairobi anakubalika Mombasa na msanii wa Mombasa akubaliki Nairobi?
Lakini wa Mombasa kama
It's because wasanii wako Nairobi hawasemangi hao ni wasanii wa Nairobi. Nafanya mziki kama msanii wake, msanii wa Kenya, unaona?
okay.
But the first thing ukishashika ground kama Mombasa umeshashika, yeah, sasa unaweza shift kuja Nairobi fanya mziki, unaona? Utakuwa umekubalika home, sasa kuja Nairobi.
Last year tuliona ulipiga kazi mingi sana na zimeenda haswa TikTok zimefanyiwa challenges. Maybe this year kwa store uko na nini ama umetupangia nini?
Yeah. Yeah, this year kuna a lot of things zinakuja, a lot of big collabos and apart from here pia this year nataka pia ni rise with a good number of upcoming artists pia, unaona? The same nilifanya last year, hiyo inakuanga my main intention. Lazima mi pia nisaidiane like nisaidie ku rise mtu, unaona? Yeah, apart from that collabos zinakuja, EP zinakuja, new projects zinakam.
Mm. Mm.
Yeah. So kuna vitu mingi sana ziko jikoni zinaiva.
Tunangojea.
Yeah.
Maybe to expect collabo from Coast mbali na wenye umetaja.
Yeah, kuna collabos tumefanya from Coast, watu wazingoje.
Mm.
Yeah, maybe tuseme acha zikuje as a surprise.
Mm.
Yeah.
Na mbali na hiyo, watu pia hucomment sana, mafans wako hucomment sana kwamba unaimba kama Mejja.
Yeah.
Maybe unaweza ongelea aje kuhusu hiyo?
Okay, kuna kaukweli in terms of content yenye tunapatia watu, but difference ni in the way tuna deliver.
Mm. Na fans. Mm. Mm.
Mejja mostly huwa ana deliver in a comical way, yani huwa anajaribu kuwa funny, anaifanya in a humorous way, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi huwa najaribu kuwa creative sana, I play around with words. So the only difference between mimi na Mejja ni mimi niko na ile creativity ya kucheza na words, kucheza na maneno, unaona.
Mm.
Nacheza na maneno sana, unaona.
Mm.
So si ati niko very funny kama Mejja, but we are doing the same genre, the same music, lakini sasa mimi I do a lot of word plays.
Mm. Mm.
Yeah, Mejja yeye ni kukuwa funny. Yeah.
Maybe to expect nini kutoka wewe na Mejja ama relationship yako na Mejja iko aje sahi?
Yeah, Mejja tunajuana. We are not very close friends, lakini tunajuana.
Mm.
Yeah, ile yenye Mejja can identify Kushman, anajua Kushman, anasikiza mziki zangu, unaona.
Mm.
And namrespect juu nimegrow nikimsikiza, unaona. Nimegrow nikisikiza Mejja.
Mm.
Yeah, Mejja ni mtu nilianza kumsikiza nikiwa 10 years old, unaona.
Mm.
So ni mtu namuheshimu sana, pia namwangalia kama role model, unaona.
Mm.
Yeah, so siwezi anza kupigana na yeye nini nini, lakini game is always open for everyone, unaona. Yes. So mi na Mejja we are not close friends, lakini tunajuana and I hope tutakuwa close friends in future. Yeah.
Maybe kuna plans za kufanya na yeye collabo juu watu wanasema mkifanya collabo inaweza hit.
Yeah, at the moment plans bado hakuna plans za kufanya collab na yeye at the moment, but in future I hope tuta plan for that.
Mm.
Yeah.
Ngoma zako mingi sana hufanyiwa TikTok challenges.
Yeah.
Hadi wewe mwenyewe unajua like nyimbo yako tukitoka hivi inafanyiwa challenges mingi sana pale TikTok.
Yeah. Yeah.
Na kuna mafans wanafeel kwamba wewe huimba juu ya TikTok challenges na aim ya TikTok challenges. Maybe kuna ka ukweli fulani hivi ama?
Unajua saizi TikTok is the main marketing strategy.
Mm. Mm.
TikTok saizi imeshikilia music industry. Unaona?
Mm.
TikTok ndio imeshikilia music industry saizi. Unajua kitambo tulikuwa na media, TV, tulikuwa na hiyo print media ama hizo ma TV na radio.
Mm.
Hizo ndo zilikuwa zimeshikilia kitambo, lakini saa hii ni TikTok.
Mm.
Ndio inasema TikTok iko na power sana kwa kusukuma ngoma kushinda TV na radio.
Mm.
Unaona? Ndio maana hata hizo ma TV na radio zenyewe ziko na accounts pale TikTok. Unaona? Yeah, so as an artist unafai kuconsider sana your space in the TikTok industry. Unaona?
Mm.
Yeah, because hata wale wasanii wakubwa wakubwa wale from US, from wapi, wako na accounts pale TikTok because inasaidia kupush muziki, unaona?
Mm. Mm.
And another thing, TikTok pia si kila kitu, si kila content ina trend, unaona?
Mm.
Kuna specific content, kuna venye ukiifanya, kuna venye ukiimba ita trend TikTok, unaona?
Mm.
So the main intention is, as much as pia tunapiga content yenye inaweza enda TikTok, kuna message yenye pia tunapitisha through hizo content, unaona?
Mm.
Yeah, mi mostly ukisikia vitu zangu zenye zina trend TikTok kuna ka message pia, unaona?
Mm.
Yeah, but the main thing TikTok ni kumake sure unafanya kitu inaweza trend kwa TikTok. Unaona?
So wewe mwenyewe like time ukiandika, maybe kuna specific lazima ikuwe ndo ili unajua hii nikipost TikTok inaenda ama unaandika tu?
Yeah, there is usually a part kwa mziki yenye unasema this part nimeinclude kwa hii ngoma juu ya TikTok.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So mtu akitoka TikTok akikuja YouTube kusikiza atasikiza the whole song, unaona? Akikuja atasikiza the whole song. So lazimanga kukuwe na part.
Mm.
Ukiandika ngoma unatafuta part fulani unasema hii part hata kama ni lines kama nne, unasema hii itanisaidia kusukuma hii wimbo kwa TikTok.
Mm.
Unaona? Yeah.
Alafu pia kuna huyu producer TZ Master J anasema kuwa wasanii wa Kenya
Yeah.
Wasanii wa Kenya ni washamba hata venye wanavaa, na pia anasema like mnajua kuimba lakini hamjui vile mtajibrand kama wa TZ. Wewe kama msanii wa Kenya unasema aje?
Okay, chenye naweza sema,
Mm.
okay, music industry ya Tanzania naweza sema iko juu kiasi kushinda yetu.
Mm.
Hiyo naweza kubali.
Mm.
In terms of branding of the artists na how they market their songs, tuko very different, unaona.
Mm. Mm.
And naweza nikasema they are way higher than sisi venye tunajibrand na venye tuna market muziki zetu, unaona. And na believe music industry ya Kenya pia bado ina grow, unaona.
Mm.
We are still growing and the only thing is that music industry in Kenya huwa inashinda ikibadilika all the time, all the time, all the time, unaona.
Mm. Mm.
Diamond amekuwa akiimba kutoka lini?
Tamu.
Kitambo sana. Alikiba amekuwa akiimba kutoka kitambo sana, unaona.
Mm.
So unapata music industry ya Tanzania ni different na yetu because sisi industry ya Tanzania iko na those legends wenye walikuwa wanaimba kitambo mpaka saizi bado wako, unaona, mpaka saizi bado wako.
Mm. Mm.
So zile ma styles zenye wanatumia ku market their songs, zenye wanatumia kufanya nini, ina apply to some artists, unaona, ina apply pale kwa kina Diamond, kina Alikiba, kina nani, unajua wamekuwa wakiimba kutoka kitambo.
Mm. Mm.
But ukikuja Kenya you can only point a few, maybe mtu kama Mejja ndo amekuwa saizi yuko amekuwa akiimba kutoka kitambo. So industry ya Kenya huwa inashinda ikichange for some period of time. Hawa wasanii ndo walikuwa na hit, wametoka, wengine wamekuja, hawa wanatoka, wengine wanakuja, hawa wanatoka, wengine wanakuja, unaona.
Mm.
Then unapata kuna ile relationship unapata iko very strong between the old artists na the new artists, unaona. Like ile wanaweza patana, they share ideas, unaona. Like wanaweza patana wasanii wa kitambo waambie wasanii wa saizi, this is what you should do, this is how you are supposed to market your songs, this is how you are supposed to brand yourself, unaona.
Mm. Mm.
Kukiwa na hiyo lack of that communication na bond between wale wasanii wa kitambo na wa saizi, unapata industry yenyewe pia inaanguka.
Mm.
Kila mtu anataka kuifanya kivyake kivyake, unaona. But wasanii wa TZ wako very united, kuna unity, they share ideas venye mziki inafaa kufanywa, unaona.
Mm. Mm.
So hiyo ndo kitu ina lead to such cases, unasikia watu wanasema Kenyan artists maybe hawajui kujibrand, hawajui kuvaa market mziki zao vizuri, hawataki kuspend pesa kwa mziki vile inafaa, unaona.
Mm.
So ni due to hizo issues, unaona.
So Master G alikuwa ukweli akisema wasanii wa Kenya ni washamba na hawajui kuvaa.
Ah, si ushamba, unaona.
Mm.
Maybe kwa ushamba maybe ina mean tofauti, yeah, lakini sisi ile ushamba tunajua si hiyo chenye anasema, unaona.
Kitu tofauti. Mm.
Wasanii wa Kenya si ati ni washamba, unaona.
Mm.
And kuvaa wanavaa, yes, wanavaa vizuri. Maybe sasa maybe hawavai venye msanii anafaa kuwa
Mm.
anavaa maybe kwa video nini, unaona. Jua hizo manguo zenye wanavaa kwa video ni manguo zenye wameomba. Hizo ni nguo za kuomba, za kukodesha.
Uko sure aje? Mm.
Si wako na designers, wako designer anakuja na kudress anaenda nazo. So nguo yenye mtu ameomba, mbona ajitumie kusema ati wasanii wengine hawajui kuvaa? Zile ni nguo za kuomba, zile ni za kulipa, umekodesha, umekuja umevalishwa.
Mm.
So waseme tu wasanii wa Kenya find good designers.
Mm.
Unaona, wasiseme ati wasanii wa Kenya hawajui kuvaa.
Mm.
Unaona?
Alikuwa muongo.
Yeah.
Maybe tukimalizia, ni challenges gani zenye unapitia kama msanii so far?
Ya, kila msanii ako na challenges zake, be it msanii mwenye amegrow kabisa, mwenye bado ana upcome, unaona, mwenye ni upcoming bado, kila mtu ako na challenges, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, maybe unapata sometimes maybe umetoa mziki, ulikuwa una expect this is how itaenda, unapata the opposite, unaona.
Mm.
So yeah, hizo vitu zote kuna challenges mingi sana wasanii hupitia, unaona.
Mm.
Yeah, maybe sometimes unapata msanii anafeel hapati ile recognition vile anafaa, unaona. Yeah, kuna a lot of challenges wasanii wanapitia, hata kina Diamond wenyewe wanapitia some challenges. Ametoa ngoma na feel hii ngoma haijaenda venye nilikuwa na expect, unaona.
Haijapokelewa vile.
But these challenges hazifai kukurudisha chini, zinafaa kuku change the gear. Ulikuwa na gear 1, enda gear 2.
Mm.
Gear 2 ikikataa,
Unacope up aje kama msanii ndo make sure hizo challenges like hazikuaffect?
yeah, si ni wewe kama artist venye unajibrand, your vision, Unataka kuachieve nini as an artist, unaona?
Mm.
Unafaa kuwa na hizo vitu, at least hizo zinakusaidia ku keep going. So unakuwa na target, unaona? Pata wewe as an artist you are working towards a target. Na pia wewe kama artist unafaa kuwa na fan base yako, unaona? Unajua mimi mziki yangu ni ya watu fulani fulani, unaona? Unafaa kuwa na fan base pia, unaona? And unafaa pia kujijua wewe kama msanii ni which kind of music are you doing, unaona? What kind of music are you doing? Wewe unafanya genge ama unafanya bongo ama unafanya nini, unaona? Yeah, you have to identify yourself as an artist. Hizo zote zinakuja kwa branding. And sasa hizo zitakusaidia kufocus. Ukipata challenges unajua hii kitu haiendani na chenye nafanya, let me change, nifanye hivi na hivi. Yeah.
Okay, talk to your fans na pia waambie wa subscribe to our channels.
Yeah. Unapenda mtu akupendi, unafoswa na napenda mwingine mwenye hata amdai. Mapenzi za scam, unafoswa. Huyo mtu unataka kutaki walai na una simp, una insist, unafoswa. Kama mtu akupendi akupendi, kubali. Once bitten, shy twice. Before force issues, think twice. Yoyo ni Kushman, Pedi wa Magenge manzee. Mafans wangu wa Mombasa, tuko hapa hivi manzee, leo tuko na show, mfike tuwakilishe, si ndio? Kwa wale wananiona for the first time, Kushman Pedi wa Magenge, subscribe, follow across all social media platforms manzee, si ndio? Yeah, big up.
Yeah. Okay, thank you so much for watching this video and thank you so much for your time, Kushman. And let's meet next time. Bye.
Yeah.